Karibu tena, ikiwa ni siku nyingine ambayo tumekutana kwenye meza kubwa zaidi ya Zero to Hero kupitia Busokelo TV. Tumekuwa ni watu ambao tunakuletea zero za watu alafu na hero zao, mapambano yao ya maisha mpaka right now wamefikia hapa, na ilikuwaje, na maisha yao walipambana vipi na walisogeza vipi gurudumu mpaka saizi tunawaona, alafu wanakuwa ni watu ambao wanawainspire watu wengi zaidi kuwa kama wao. Karibu sana. Cha kufanya ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zote na matukio yote ambayo yanaendelea kupitia Busokelo TV, nenda pale ka subscribe, kaminye yale maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, alafu minye ile kengele, iache on notification. Siku ya leo tupo na ndugu yetu wa dhati kabisa kutoka Mbeya, wanamwita Kashili almaarufu hivyo. Alianza kiutani utani na sasa amekuwa kama masiara hivi, na sasa tunapokuwa tunazungumzia watu ambao wanafanya vizuri sana katika tasnia ya sanaa ya uigizaji, hasa katika uchekeshaji, lazima tutamtaja na yeye, hasa mkoani Mbeya. Na hapa tupo naye kupitia Zero to Hero, anatuelezea zero yake ilikuwaje na mpaka amekuwa hero. Saizi makampuni kibao yanamtafuta, watu kibao wanatamani kufanya naye kazi, ilikuwaje? Twende tukamtazame Kashili, maisha yake halisi, alikotoka na mpaka alikofika, ndoto zake ni zipi hapo kwa baadaye. Mimi naitwa Agu Fabi, Agostino Fabian, baba na mama walikaa chini wakaniitaga hivyo, sauti ya mamlaka.
Wananiita Kashili MWAKALIKAMO MWANGOLOMBE ANGUJONGA MWAIKAMBO SEMBELE-NG'OMBE MAKATA-NG'OMBE umi kwa kuli upara wene kwa kuiliswi Pimba. Majina yangu ni marefu kidogo kwa sababu ukizungumzia watu wa nyanda za juu kusini, sisi wa huku tunakuwa na majina mengi sana. Kuna muda mwingine ukajua kwamba labda ni ugomvi, lakini ndio majina yetu. Wanyakyusa sema imbalo lazima ziwemo humo ndani yake. Ukimzungumzia Kashili, Kashili ni msanii wa kuigiza lakini ambaye nimejikita hususan katika ishu ya uchekeshaji. Mimi ni comedian kama ambavyo wanazungumza wazungu. Mchekeshaji kwa Kiswahili, lakini kwa kilugha ambacho kilikuja na meli mimi ni comedian. Kashili kama Kashili bwana, mimi nilizaliwa ndani ya wilaya ya Rungwe. Huko ndiko ambako nilikozaliwa na ndiko ambako pia shughuli zangu za sanaa nilizianzia, ingawa Mungu amejalia kwa sasa imefikia hatua sehemu yoyote ambapo unaamini kwamba Samia Suluhu ni rais, basi shughuli zangu za sanaa huwa naweza kuzifanyia hapo, kwa maana ya kwamba imefikia hatua Kashili amekuwa ni mtu ambaye anafanya kazi ya sanaa sehemu yoyote. Ndio maana leo unaweza kaniona niko Mbeya, kama muda huu niko hapa Busokelo TV, lakini kesho na kesho kutwa usishangae niko Morogoro, niko wapi, kutokana na ambavyo kazi yangu imekuwa ikikua kila itwapo leo na kunipa nafasi au mawanda mapana ya kuweza kuifanya sehemu yoyote ambapo naweza nikafanya kazi hii. Aisee, ukizungumza Kashili ni vitu gani ambavyo alikuwa anavipenda kabla hajawa mwigizaji? Mimi nimepita makorongo mengi sana. Naweza kusema kwamba ni makorongo, lakini ilikuwa ni safari yangu ya maisha ya ufanyaji wa kazi ambayo mimi naamini yaweza kuwa bila kufanya zile shughuli labda nisingekuwa nimefikia hapa. Kashili nishaifanya kazi kama mwandishi wa habari, nishafanya kazi na redio fulani, lakini pia nishafanya kazi na mashirika ambayo yanahusika na masuala ya watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia nishaifanya kazi na mifuko ya hifadhi ya jamii nikiwa kama mtumishi huko, lakini baada ya mwisho wa siku ndio nikaishia kuwa kufanya kazi ambayo naifanya ambayo ni sanaa kwa sasa. Kwanza kwa mtazamaji ambaye ananiangalia muda huu kupitia Busokelo TV, sitaki kumwaminisha au sitaki ajue kwamba labda huku ambako labda nilikokuwa nilikutana na ugumu ndio maana nikaamua kuja kwenye sanaa. Issue ilikuwa tu ni kwamba hatua ya maisha. Unajua tunapanga, Mungu naye anapanga. Tukija katika masuala ya kiimani tunapanga naye Mungu anapanga. Mimi naamini kwamba ninapozungumza hapa kwamba Kashili nishaikuwa mtangazaji, yaweza kuwa ulikuwa ni wakati ambao ilitakiwa niwe mtangazaji. Ninaposema kwamba Kashili niliwahi fanya kazi kwenye mashirika ambayo yanahusiana na masuala ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, yaweza kuwa pia ilikuwa ni wakati wa mimi kufanya kazi na watu wa namna hiyo. Lakini leo hii unapomzungumzia Kashili kufanya sanaa, hakika nao umekuwa ni wakati wa Kashili kufanya sanaa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Kuna changamoto yote ambayo niliwahi kumbana nayo katika huko ambako nilikotoka mpaka leo hii kufika kwenye sanaa? Sijawahi jutia, sijawahi jutia, sijawahi jutia kwa sababu naamini nilikotoka na kulikuwa kuna mchango wa maisha, lakini pia hapa nilipo na hapa pana mchango wa maisha tofauti na ambako nilikotoka. Kwa hiyo sijawahi jutia hata siku moja. Nikisema nimejutia ina maana kwamba pia nitakuwa namkufuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ananipitisha kote huko. Kwa hiyo leo hii nikisema najutia hapa nilipo, hapana, sijutii. Yaweza kuwa hapa nilipo ndipo pamenifanya nikutane na Busokelo TV. Bila hapa ningekutana wapi na Busokelo TV? Sasa najutaje sasa? Mimi naweza nikasema kwamba mimi mpaka kufanya kuwa mchekeshaji yaweza kuwa ni kitu ambacho na thubutu kusema kwamba yaweza kuwa ni kitu ambacho nilikuwa nacho alafu nilikuwa sijijui, kwa sababu nakumbuka kuna baadhi ya watu ambao niliwahi kukutana nao pale awali wakati naanza mapambano, wale ndio walioniambia kwamba bwana wewe, kwa sababu ukiangalia mimi hata aina ya vitu ambavyo napenda kuviangalia labda kufuatilia mitandaoni, hata nyakati zile tunaangalia vitu kwenye mikanda, ilikuwa ni vitu ambavyo vinahusiana na masuala ya ucheshi. Maona? Kwa hiyo sasa ikaonekana sasa dhahiri na element ya hivyo vitu. Sasa mimi pasipo kujua kwamba naweza nikafanya hivyo vitu. Kwa hiyo kuna watu ambao walisimama na kuniambia kwamba hivyo hivyo vitu ambavyo unapenda kuviangalia, mbona sisi tunaona kwamba ni vitu ambavyo unaweza ukavifanya Kashili kama Kashili. Umeona? Ni kama unapenda kumfuatilia mtu fulani, lakini mbona na wewe una element, Nikisema element kidogo Wanyakyusa wenzangu wanaweza kama mnachanganya changanya. Una vitu fulani hivi uasili fulani wa kuwa kama wachekeshaji hawa ambao unawafuatilia. Kwa hiyo kuna watu ambao mimi walinipa msukumo sana kuingia katika hii sanaa, ingawa yaweza kuwa mimi nilikuwa na kipaji nisijijue kama nina kipaji. Sasa mambo yalivyo ajabu kwamba mimi safari yangu ya sanaa tu ya kwanza, video yangu ya kwanza, kazi yangu ya kwanza ndiyo ambayo ilinipa kufahamika mpaka leo hii. Na nikizungumzia kazi hii si kazi nyingine, ni vile video ambayo nilikuwa nimefumaniwa ni kwenye kabati, ndio kwa video yangu ya kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya kwanza, Mungu alivyo mwema na nguvu, ilikuwa ni video ya kwanza, nimeshuti kimasiala, tuko zetu ofisini pale. Nimeshuti kama nimefumaniwa, muuza mayai nimemletea mayai mke wa mtu nyumbani, na nimefumaniwa na mume wake, na ikawa video yangu ya kwanza na ilinitambulisha sana. Lakini video yangu ya pili pia ikaja ikanitambulisha sana, ilikuwa ni video ya Mwakyembe kusalimiana na Rooney. Unajua kuna mwaka fulani kwa watu ambao wanafuatilia habari za michezo, mchezaji wa Manchester anaitwa Wayne Rooney alivyohamia Everton, walikuja Tanzania kucheza, kuna mashindano fulani ambayo hatuwezi kuyataja hapa, walikuja kucheza hapa Tanzania. Kwa hiyo sasa kipindi kile Mwakyembe alikuwa ni waziri wa michezo, umeona? Sasa Mwakyembe anatokea wapi? Anatokea ukanda huu. Sasa Mwakyembe kwa sababu alikuwa ni waziri mwenye dhamana ya michezo kwa kipindi kile, alifanikiwa kusalimiana na Rooney kama waziri wa michezo kipindi kile, kwa sababu ile timu alikuwa anachezea Rooney ilikuja hapa. Kwa hiyo nilivyoshoot ile clip, nadhani kama ni clip yangu ya pili katika maisha yangu ya sanaa, na pia ile clip ya pili nayo ikaendelea kunitambulisha kila itwapo leo na kila pahala ambapo iliweza kufika, ndipo ambapo sura yangu kwa mara ya pili pia iliweza kuonekana pale, mtangazaji. Unajua siku zote bwana, katika kitu chote ambacho nakifanya, hata kwa mtu ambaye leo hii ananitazama kupitia Busokelo TV, amini kabisa wazi kwamba hakuna kitu ambacho kinakosa changamoto. Hakuna kitu. Lakini ni namna gani ambavyo wewe unaweza ukaweza kuziface changamoto. Na katika maisha yangu mimi ya sanaa au katika maisha yangu mengine hata nje ya sanaa, mimi huwaga naamini kitu kimoja kwamba ukishajua kwamba hii ni changamoto, basi sio changamoto. Yaani ukishajua, kwa sababu changamoto ni zile ambazo ni zile ni vitu ambavyo unakuwa hutambui kwamba vinakukwamisha, afu kumbe ndio vinakukwamisha. Kwa ukishajua kwamba hivi ndio vitu ambavyo labda vinanikwamisha, alafu ukajua namna ya kuvitatua, hiyo moja kwa moja inakuwa sio changamoto. Of course changamoto zinakuwa ni nyingi sana. Kwanza cha kwanza ni kukatisha tamaa, kwa sababu muda huu tunazungumza na watu wengine ambao yaweza kuwa yuko nyumbani muda huu anajaribu kupambana naye, labda afanye kama ambavyo labda Kashili anafanya, kuthubutu. Watu wanashindwa kuthubutu kuanza kufanya. Mwisho wa siku nakuta mtu labda ana kipaji tu yuko ndani analalamika, mimi siwezi kufanya, mimi siwezi kufanya. Au mwisho wa siku nakuta labda unapigiwa simu na vijana wengi ambao wanakuwa wanaomba kufanya kazi na mimi, lakini mwisho wa siku ukimuuliza, je, ushawahi fanya au ushaikaa ukaandika chochote? Unakuta mwisho wa siku mtu kama huyo Hicho kitu hajaifanya. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni uthubutu, lakini ukishaweza kuthubutu na ukafanya, mimi naamini unakuwa umeivuka changamoto ya kwanza. Lakini kuna vijana wengine nao unakuta mtu analalamika, mimi vifaa sina, sijui nini vifaa sina. Mimi naamini hiyo ni changamoto kubwa ambayo kuna baadhi ya vijana ambao wana vipaji, yaweza kuwa wana vipaji vikubwa kuliko hata mimi Kashili ambaye leo hii tunazungumza hapa, lakini mwisho wa siku wanashindwa kuvionyesha vipaji vyao kwa sababu ya changamoto ya vifaa ambavyo wamekuwa wakilia kila itwapo leo. Lakini mimi nizungumze wazi kwamba issue ya vifaa isiwe changamoto. Issue ya vifaa isiwe changamoto kwa sababu hata mimi pia nilitoka huko, nilipambana. Kikubwa nilikuwa nafanya vitu katika mazingira loko, muda mwingine unajishusha kwa watu ambao wana vifaa, unafanya kazi na wanakupa kazi zako, mwisho wa siku unakuta unakuwa unaanza kujitegemea mwenyewe na kusimama. Na Mungu amejalia vijana wengi wa miaka hii wameanza sanaa katika kipindi kizuri ambacho vijana wana smartphone. Sasa wewe unakuwaje na smartphone na kamera afu unasema changamoto ni vifaa? Kwa hiyo mimi nadhani nimejibu kuzitaja changamoto na nimejibu namna ambavyo mimi niliweza kupambana kuzitatua na nimeendelea kupambana kuzitatua kama hivi ambavyo nimezungumza hapo. Nimezungumza vitu kwa namna mbili. Nimezungumza kama changamoto, lakini pia katika maelezo yangu nimejaribu kuangalia namna gani ambavyo hizo changamoto mtu anaweza kuzitatua na namna gani ambavyo Kashili kama Kashili huyu ambaye leo hii mnamuona aliishi na alipita katika nyakati hizo, na yaweza kuwa bado anaishi na anapita katika hizo nyakati, lakini anaendelea kupambana na kusonga. Kikubwa ni kwamba hakuna kazi ambayo haina changamoto, na ukishafahamu kwamba hii ni changamoto, basi amini wazi kwamba hii sio changamoto, kwa sababu ushafahamu kwamba hii ni changamoto. Umeshajua kwamba vifaa kwako ni changamoto, ina maana kwamba ushajua kwamba hivi vifaa ni changamoto, hiyo sio changamoto. Kwa hiyo ndio upambane, ujishushe kwa watu ambao wana vifaa kama ambavyo mimi nilivyokuwa nafanya, na mwisho wa siku Mungu akajalia nikana vitu vyangu. Kwa upande wangu mimi binafsi, kusema tu mwa ukweli, kweli pale awali ndugu, ilikuwa ni changamoto. Kwanza kuamini kwamba nafanya sanaa na kwamba sanaa ni biashara ambayo kesho na kesho kutwa naweza nikafikia hata hapa nilipo nikajitegemea. Ikafikia hapa nilipo, kesho na kesho kutwa unarudi kwa mama kumsalimia, unampa doti ya kanga, unampa kitenge. Ilikuwa ni ngumu sana. Na naamini hiki ambacho kilikuwa kinanikuta mimi, hata vijana wenzangu wengi sana ambao wamejitahidi kuthubutu kwenye vitu mbalimbali ambavyo wanaviamini katika maisha yao wao kama wao, na ndugu wamekuwa wako nyuma sana kwenye kuwa support. Kwangu mimi ilikuwa ni ngumu sana, lakini nadhani mimi nilifumba macho kwa kuamini kwamba mimi naamini katika kitu ambacho nakifanya, na naamini kwamba hiki ni kipaji ambacho ninacho, na naamini kwamba kuna baadhi ya watu ambao nawafuatilia wanafanya vitu kama hivi na wanaishi kupitia hivi vitu kama hivi. Mimi niliamini katika hicho. Kwa sababu niliamini, kwa ilinifanya mimi nifanye kazi kwa nguvu sana ili sasa nifikie hali ya mimi kuweza kunufaika na kazi yangu, lakini pia kuweza kuwaaminisha wale ndugu ambao yaweza kuwa walikuwa hawaamini kwamba hili ninalolifanya mimi ni jambo la msingi na kesho na kesho kutwa inaweza kuwa ni maisha yangu kama ambavyo yamekuwa kwa sasa. Mtangazaji hawezi amini, mimi nalala asubuhi naamka kazi yangu ni kushuti. Ni kazi yangu hiyo moja. Nalala naamka kazi yangu ni kushuti. Yaani nikilala nikiamka kazi yangu ni kushuti. Kazi yangu ni kushuti, kazi yangu ni kushuti. Kwa sababu nimeshaamini kwamba hiyo ni kazi yangu na naishi kupitia hiyo kazi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba muda huu tunazungumza na wazazi wanatutazama. Jamani, aminini katika vipaji, katika vipawa ambavyo wanavyo watu. Kila kitu kinachofanyika hapa duniani ni kazi. Vijana wanasema ni mchongo. Leo hii unavyomzungumzia mtangazaji, kijana wako kama inaonekana ana kipaji cha kutangaza, msapoti. Kuna watangazaji wakubwa wanaishi kupitia kazi za sanaa. Kuna watangazaji, hata watangazaji wetu wa Busokelo Online TV wanaishi kupitia hiyo kazi. Ndio maana wanahangaika kututafuta sisi watu hoji, mwisho wa siku wapate vitu vya kuweza kuvizungumza mbele ya jamii. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi of course ilikuwa ni changamoto kubwa sana, lakini Mungu ni mwema, aliweza kunisaidia na kunitetea, kunipa nguvu, kuendelea kunipa mawazo mengi zaidi katika kuniimarisha katika kazi yangu. Leo hii wazazi wangu wana feel proud, yani wanajisikia vizuri kuona kwamba wana mtoto ambaye anafanya sanaa. Yaweza kuwa mimi to be honest, mimi ni mtoto wa kwanza katika familia yetu. Mimi ni msanii. Kwa hiyo leo hii mzazi wangu anajisikia vizuri, na mtoto wangu wa kwanza ni msanii, mtoto wangu wa pili anafanya shughuli fulani sehemu fulani, na mtoto wangu wa tatu anafanya sehemu fulani, kwa sababu ameshaona matunda ya sanaa ambayo nafanya. Kwa Kwa katika jamii hayo mtangazaji hapo tu kukatishwa tamaa na ndugu wa karibu, na watu wengi sana wamekuwa hawaamini sana katika vipaji. Mapambano yangu na maono yangu, kwa sababu lazima unavyosema, unavyokuwa na maono lazima uwe na maono alafu uwe na mapambano, si ndio? Lazima upambane kwa sababu hata vitabu vya dini vinasema imani bila matendo imekufa. Kwa sababu huwezi kuwa na maono alafu upambanaji wako ukawa ni mdogo. Kashili kama Kashili, maono ni makubwa na mipango ni mikubwa kuhakikisha kwamba sasa nafikia zaidi ya hapa nilipo. Yani kufikia, yani kama wewe unaniona hapa nilipo, kama unavyoniona kama Kashili, natakiwa nifike level nyingine zaidi ya hapa nilipo, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao tunawatazama wako mbele wanafanya vizuri. Na kwa sababu gani wanafanya vizuri? Ni kwa sababu wamekuwa ni mahadi weka kupitia kazi yao, wanafanya kazi vizuri, lakini pia wana nidhamu. Kwa hiyo mipango mikubwa ni Kashili awe mkubwa zaidi ya hapa. Hakuna mtu ambaye anafanya kazi anatamani kuwa mdogo. Hata leo hii mkulima anayetutazama yaweza kuwa anatutazama amelima kaeka kamoja, ukimuuliza mipango yako ni nini? Ah bwana, mimi mwakani lazima niwe na eka tatu. Kwa Kashili mipango yake ni kuwa zaidi ya hapa alipo. Na anakuwaje zaidi ya hapa alipo? Pana namna mbili. Ni wadau wangu sasa kuendelea kusupport kwa nguvu kazi zangu, kushare kazi zangu, kutembelea peji zangu, lakini pia mimi pia kwa nafasi ambayo wamenipa jamii, kwa sababu wanasema pia kupata nafasi katika jamii ni kazi. Kazi. Sasa kwa nafasi ambayo mimi nimepata, kwa natakiwa mimi nionyeshe sasa kwamba ile nafasi ambayo mmenipa, nafasi ambayo mnaniamini, ndugu zangu, wakazi wa Mbeya, wakazi wa tuseme Mbeya, wakazi wa Mbeya kwa ujumla, lakini pia wakazi wa Tanzania kwa ujumla, tuseme wa Tanzania kwa ujumla, ni mimi kuhakikisha sasa nafanya kile kilicho bora, kile ambacho kitakuwa ni chakula safi katika akili za Watanzania ambao wamenipa ridhaa kuweza kumtazama Kashili kwa muda huu, kwa sababu naamini pia kuna watu wako wengi sana. Na of course kuna watu wengi wanaofanya vizuri. Kuna watu wengi sana ambao wanafanya vizuri. Kuna watu wengi wanafanya vizuri, lakini katika watano lazima atakuwepo kiongozi wao, si ndio? Kwa upande wangu mimi namtazama sana Joti. Namtazama sana Joti kwa simtazami kawaida, namtazama kwa mapana sana. Kwanza kwa umri alionao kwenye sanaa. Usifanye mchezo kudumu kwenye sanaa zaidi ya miaka hiyo ambayo anayo. Kwa watu wazima wenzangu pia wanafahamu ni mwaka gani ambao umeshaanza kumuona Joti kwenye shughuli za kuigiza, na hadi leo 2021 tunamkuta kwenye game mpaka leo anaigiza. Kwa hiyo mimi namtazama sana Joti na namtazama kwa sababu sijapata nafasi ya kuweza kukutana naye, lakini naamini kitu ambacho kimemfanya mpaka leo adumu awepo mpaka pale alipo, cha kwanza naamini ni nidhamu. Kwa sababu ukishasema nidhamu, unajua sisi pia wasanii bwana tuna mambo mengi. Hujaisikia stories zote kuhusiana na Joti, si stories mbovu mbovu. Nadhani pia ni namna ambavyo amejiwekea misingi ya kuwa na nidhamu. Lakini pia ku maintain kuwa machoni pa watu kwa muda mrefu, hiyo pia nifanye nimtazame Joti. Kwa hiyo kwa upande wa sanaa wako wengi wanaofanya vizuri, wote wanaofanya vizuri mimi wananipa challenge na watazama kwa namna hiyo, lakini kiongozi wao ni Joti kwa sababu amekaa muda mrefu kwenye game, ame maintain, na pia naona huyo ndiye ambaye ananiaminisha leo kuona kwamba ili jambo ninalolifanya kumbe ni biashara na watu wanaishi kupitia hizo kazi. Yes. Ni kweli tuna bahati upande wa pili tuweza kutaja, lakini upande wa huku ambao kumezungumza, wacha nizungumze kwamba mimi namchukia mtu yeyote ambaye anatumia sanaa vibaya. Cha kwanza kuwanyanyasa watu, yaweza kuwa kijinsia. Ndo hapa pa sehemu ambapo sasa mtu anasema mimi kwa sababu sasa nimekuwa Kashili hapa sasa watanikoma. Mimi mtu wa namna hiyo huwa sipendi. Lakini sipendi pia, namchukia mtu ambaye amekuwa hana nidhamu, hasa katika hiki kitu ambacho tunakifanya watu wengine imekuwa ni kula yetu. Imekuwa ndo sehemu ambayo pia inatukutanisha na watu mbalimbali, watu wenye heshima zao. Mtu ambaye anakifanya hiki kitu kwa misingi mingine ambayo ni tofauti na ambavyo misingi hii inahitaji kufanya, mimi kwa kweli amekuwa ni adui kwangu. Na of course wapo tunavyozungumzia kuwepo watu tunawazungumza, ni wapo kwa kweli, ni wapo. Sasa hamwezi wote mkafanana. Kwa hiyo lazima kwenye msafara wa mamba pia na kenge watakuwemo. Kwa hiyo wapo ambao yaweza kuwa wanatumia sanaa hii vibaya, lakini pia wapo ambao wanatumia sanaa hii vizuri. Kwa hiyo mimi nawachukia wote na si watazami pia kwa jicho zuri watu wote ambao wanatumia kazi hii ya sanaa ambayo watu wengine sisi ndio kula kwetu kumekaa hapo, Wanatumia vibaya aidha katika swala zima la unyanyasaji kwa jamii ambayo inawazunguka, na nikishasema kwa jamii ambayo inawazunguka ina maana ni kwa mawanda mapana pia, inaweza kuwa kijinsia pia, kikawaida, katika maisha ya kawaida, kutokuwa na nidhamu katika jamii. Amini katika kile ambacho unacho. Kijana mwenzangu, mimi nizungumza na wewe muda huu, tumepata bahati yaweza kuwa tunaonana tuko kwenye mitandao huko, lakini leo hii pia tumekuja kuonana hapa Busokelo Online TV. Hebu sikia maneno ambayo nakwambia ndugu yangu, ndugu yako Kashili hapa. Amini katika kile kitu ambacho unakiamini. Ni kweli katika maisha tunahitaji ushauri, lakini watu walienda mbali zaidi wakasema kwamba za kuambiwa pia changanya na za kwako. Mtu wa kwanza kumsikiliza ni mtu wa ndani yako. Nikisema mtu wa ndani yako ni nafsi yako. Nafsi yako inaamini katika kipi? Nafsi yako inapenda katika kipi? Kwa sababu mimi naamini katika maisha, ukikifanya kitu ambacho unapenda, mimi naamini utakifanya kwa nguvu zote, kwa jitihada zote, na utakuwa na nidhamu juu ya kile kitu. Lakini ukiendelea kusikia nini ambacho watu wa nje wanakizungumza, huwezi kufikia malengo yako, kwa sababu hawa ndio watu ambao watakukatisha tamaa na kusema kwamba bwana wewe hicho kitu unapoteza muda, lakini kumbe ndio sehemu pekee ambayo wewe unatakiwa iwe njia yako kuweza kuyafikia mafanikio yako. Kwa hiyo kijana mwenzangu, amini katika kile kitu ambacho unacho, yani kile kitu ambacho unakisikia ndani yako kinazungumza kwamba mimi ndiye mtu sahihi ambaye niko ndani yako. Unajua watu wengi sana wamekuwa wakipotea hapo. Leo hii nafsi yako inakwambia bwana Kashili, wewe unatakiwa ufanye kitu fulani, lakini kwa sababu kuna watu ambao yaweza kuwa wanakubeza kwa muda huo, kile kitu ambacho naamini wewe, unaamua kubadilisha mawazo, unaenda katika jambo lingine. Ndio mwisho wa siku unakuta sasa kile ulichoenda kufanya kwa mara ya pili kule, unakuta sasa huwezi kufanikiwa. Na ndio maana unakuta sasa kule kule ambako wewe unaamini ndio sehemu sahihi, au watu wamekushauri kama ndio sehemu sahihi ambako unatakiwa ukafanye kile kitu, unakutana na watu ambao kule wanafanya kile kitu kwa sababu nafsi zao ziliwaambia wafanye kile kitu. Sasa huwezi kushindana na wale kule, mwisho wa siku lazima ufeli. Hicho tu. Kwa hiyo msikilize mtu wa kwanza, mtu wa kwanza ambaye ni nafsi yako inaamini katika kitu kipi, fanya hicho kitu, utafika mbali. Mimi niliamini katika kitu ninachokifanya, yaweza kuwa hata kabla sijaanza kukifanya, ingawa watu walikiona kitu ambacho ninakifanya ni sehemu sahihi ya mimi kukaa hapo. Nakumbusha tena kwa majina, naitwa Kashili Mwakalikamo Mwangolombe Angujonga Mwaikambo. Ndugu zangu wa Tanzania ambao mnanitazama muda huu kupitia Busokelo Online TV, katika kipindi ambacho serikali inaendelea kutupa taarifa juu ya uwepo wa maambukizi ya corona, virusi vya corona. Jamani, tujikinge, tuchukue tahadhari, kwa sababu ukizungumzia afya, afya ndio msingi wa kila kitu. Sasa unapokosa afya utawezaje kufanya shughuli zingine? Kwa hiyo lazima tuwe wa kwanza wa Tanzania sisi kama sisi kujitambua, kuweza kusikiliza serikali yetu inasema nini. Tukisema jamani leo hii tuvae barakoa, basi tuvae barakoa. Tukisema leo hii tukwepe kwepe jamani misongamano ya watu sehemu ile mirundikano, tukwepe hayo mazingira, basi tukwepe kwe. Tukisema jamani leo hii tunawe maji ambayo yako katika mfumo wa kutiririka, basi tunawe maji ambayo yako katika mfumo wa kutiririka. Serikali yetu inatupenda, wizara yetu ya afya inatupenda. Jamani, msingi wa kwanza katika maisha ni kuwa na afya. Usipokuwa na afya huwezi ukafanya jambo lolote. Ushafanya kama hesabu siku kiumwe inakuwaje? Sasa bora na wenzangu ambao nakuta labda mwisho wa siku labda ameajiriwa, hata akiumwa mshahara unaingia. Sasa sisi wapambanaji sisi, ina maana kwamba corona labda ikikupiga tu mtama ukaanguka chini, ina maana kwamba hakuna sehemu ambapo mshahara wako unaingia. Nini cha kufanya? Zingatia kuvaa barakoa, nawa maji yaliyo katika mfumo wa tiririka, lakini pia epuka kukaa katika msongamano. Ndio maana na sisi mimi na mtangazaji wangu tumeamua kujitenga sehemu, tuko peke yetu, ndio maana tujavaa barakoa. Naitwa Kashili, niwatakie siku njema.
Asante kwa kutazama Zero to Hero na asante kwa kumtazama Kashili kutoka mkoani Mbeya. Siku ya leo tulikuwa naye. Tukutane next time, tutakuwa na nani kwenye Zero to Hero. Endelea kufuatilia update zote ambazo zinaendelea kupitia YouTube channel yako na Busokelo TV. Cha kufanya, hakikisha umesubscribe na kuminya ayo maandishi mekundu, halafu iache all notification ili uwe wa kwanza kupata update zote zinazoendelea. Tukutane next time. Mimi naitwa Agu Fabi, Agustino Fabian. Baba na mama walikaa chini wakaniitaga hivyo, sauti ya mamlaka.